Kwenye hii nyumba.
Sawa, lakini kwani situngejaribu hata kufanya kauchunguzi kadogo, umeona bwana eh? Inspection wazungu wanaita.
Mimi ninachokitaka, mimi nasema tu ninachokitaka simu yangu. Sitakuja kumwelewa mtu yoyote, sitakuja kukaa sawa na mtu yoyote, simu yangu. Niwaambieni.
Je, sasa cha kufanya hivi? Yaani hapa. Wote hao. Tuende tuwaulize kwa sababu haiwezekani. Kipindi yeye hayupo hapa, hatujawahi kuibiwa hata siku moja.
Maana sikia kelele niko ndani huko, shida ni
Hapa ufaza simu haioni, umeona bwana eh, simu haioni. Hao ndio unajiuliza hapa nani kachukua?
Naitaka simu yangu irudi, simu yangu irudi.
lakini si wote tupo.
Wote tupo ndio, hamna leo aliyotoka.
Sasa atakuwa nani ndugu yangu?
Ndo hapo sasa simu anasema imepotea ghafla katika mazingira ya kutatanisha. Wewe simu umeiona wapi simu ya mzee?
Bora hata ningeona, ndio maana mimi nimetoka ndani kwa kustaajabika kwamba imekuwaje makelele nje, kumbe tatizo simu.
Ndio.
Jamani, nisikizeni niwaambieni. Kwa mimi ninachokiona, bora tusachiane. Sisi wanawake tusachiane na nyinyi wanaume msachiane. Tujue kama hicho kitu kipo. Maana tutakuwa tunaongea hapa bila uhakika, mwenyewe kashapamba moto huko ndani.
Tunapoteza tu hapa muda. Yaani hamwezi amini muda, wewe simu msachi msachi, tunapoteza muda. Mimi naambia yule mpangaji mgeni yule.
Nasikia hapa kama sikiliza je, kama tunasachiana, tusachiane, mimi wa kwanza sachiane.
Yule mimi mgeni wangu yule. Sasa hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu gani?
Tusachiane.
Sisi wote tunaishi siku zote, tupo pamoja, hamna kitu kinachopotea. Sasa kwa nini tusiachiane leo eh? Wote hapa jamani, hapa tangu tuanze kuishi nini kimewahi kupotea?
Hamna.
Ila kaka, unajua uchungu wa simu.
Hakuna.
Simu ina mambo mengi kaka.
Mimi nataka simu yangu. Mimi ninachotaka nini?
Yaani lazima
Mimi nataka simu yangu. Niwaambieni simu yangu. Sitakuja kumwelewa mtu yoyote, nataka simu yangu.
Ndio yupo huyo anarekebisha kama tunasachiana, watoto wa kiume, watoto wa kike nao wanasachiana.
Na inapoteaje? Na inapoteaje? Kwani ngoja. Hapa kaongezeka nani? Kaongezeka nani? Kuna mgeni yote?
Yule mi mwanangu mgeni yule baba.
Kuna mgeni? Yuko wapi mgeni?
Ndio, kuna mgeni mmoja, mgeni wake huyu.
Mgeni yuko wapi? Mgeni yuko wapi?
Anaangalia mpira mimi.
Simu yangu imepotea, unaangalia mpira. Simu yangu imepotea, unaangalia mpira.
Yule mgeni wangu mimi.
Mwite, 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 mwite huyo mgeni. Muite huyo mgeni, muite huyo mgeni.
Mwite.
Musa.
Wa kiume.
Anko Musa. Njoo ndugu yangu.
na anaweza akaa ndo huyo huyo.
Yule mimi mgeni wangu.
Mimi nawaambia kwa sababu mtu
Ila nacho waza mimi. Kweli hapa tangu tuanze kuishi.
Ha? Ha? Ha?
Njoo mara moja ndugu yangu.
Ha?
Njoo mara moja.
Aya, kumbe watu tunahangaika, jambo liko wazi, jambo linaonekana. Sura sinajionyesha kabisa. Simu yangu. Baba, simu yangu.
Ujue bwana anko hapa labda nikueleweshe kitu kimoja.
Hata vikiwa vingi, mimi ninachotaka simu yangu.
Mzee bwana akapoteza simu. Yaani huyo simu yake haionekani.
Wewe unachelewa. Ngoja nikwambie bwana mdogo, sawa?
Ndio.
Wewe kwanza umeiba sehemu mbaya. Umechukua vitu sehemu pabaya, hujui mimi kabila gani, wala hujui mimi hasira zangu zikoje.
Sawa.
Nyumba hii haijawahi kupotea hata kijiko, mkaa hujawahi kupotea nyumba hii.
Samahani.
Wewe umekuja leo na simu yangu inapotea, regesha mali yangu.
Mbona mimi sijachukua simu?
Sio kama umechukua.
Aya, simu yangu imeyayuka. Simu yangu imeyayuka. Simu yangu imeyayuka.
Amesikia? Sio kama umechukua. Ila sasa hapa simu imepotea na ukiangalia hapa kadri tunavyoishiga haijawahi kupotea hata ndala.
Ndio,
Kabisa.
Umeona sasa? Ndio maana sasa watu wakawa na mashaka, umeona? Ila sasa ile simu yenyewe si sio swadu, sio swadu ya maana hata kama mtu unauza unamuuzia nani?
Umesikia? Mimi sijachukua simu. Sawa.
Wewe sio kama umechukua.
Na mimi lengo sio simu, namba zilizokuwa kwenye ile simu, yani laini yangu mimi ndo muhimu. Muhimu laini.
Kweli.
Umesikia mwanangu?
Muhimu laini.
Kiukweli mimi nashangaa mtu unaweza kuwa smart, una ndevu. Mambo madogo yakakudhalilisha.
Maana unajua kuna mtu hata muda mwingine hafanani. Yaani ukimwangalia mtu hivi kwa nje, hauwezi kujua kama mwizi.
Umeona? Ndio kweli.
Kibaba kabisa cha maana kweli, simu 15,000 na kutoa roho. Simu 15,000.
Yaani umesikia? Mimi yaani hata mnachokiongea hata sikielewi.
Mimi si ndugu yako, mimi nakuelewa.
Wewe hapa umekuja toka lini? Kaja toka lini?
Huu kaingia usiku.
Jana usiku, unaona? Mtu kaingia jana usiku leo kaiba.
Sasa kwa nini usitoe taarifa mapema?
Unaingia jana usiku unaiba. Ndio maana nasemaje, mnapowaleta ndugu zenu waga Hakikisheni wana tabia zipi?
Yaani
Hapo umemleta mtu mwizi. Kaingia usiku leo kaiba simu.
Alafu sasa umesikia nini?
Sasa simu itayayuka, simu itayayuka.
Umesikia? Alafu hata kama anachukua, hawezi kuchukua mwenye nyumba.
Haiwezi kuyayuka.
Umeona bwana? Yaani hapo ndo kafeli.
Subiri niwaambie kitu jamani.
Yaani hawezi akachukua mwenye nyumba.
Bora tuibie sisi.
Hapo kafeli. Ah, mambo gani haya?
Yaani sijui hata niongee kitu gani kwa sababu
Wewe bwana mdogo nisikilize. Bwana mdogo nisikilize.
Kama anarudisha arudishi.
Simu yangu naregesha uregeshi.
Au cha kufanya hivi mwanangu, kwa sababu hapa naweza ikafezea kwangu mimi na watu wote. Hiyo simu sio kama ya gharama kiasi hicho, simu yenyewe ni ndogo.
Yaani ukisema vitu vya gharama mimi unakuja kunichanganya.
Umeona?
Mimi ninachotaka simu yangu.
Yaani hata kama mtu unasema eti kachukua mtu anaenda kuiba, anaenda kuuza, anauza shilingi ngapi?
Simu yangu ndo kitu muhimu, sitaki simu yangu ndo kitu muhimu.
Ah, yaani anauza shilingi ngapi?
Je,
Mimi ninachotaka simu yangu.
Na simu ya nini?
hebu kwanza samahani.
Ya kweli sura sio wewe.
Hivi hii namba ngapi?
Kiswaswadu tu rafiki yangu inakuja.
Yani
Namba 8, namba 9 hii. Hii.
Hiyo si namba 9 hiyo.
Vipi mbona mnazozana, kuna shida gani?
Simu imepotea.
simu
Hapo simu
Simu ya nani?
sina mwenye nyumba kabisa.
nyumba. Ndio hii.
Yaani mtu una
Si simu yake hii hapa kanipa niweke umeme.
Kakupa mwenye nyumba?
nani?
Baba mwenye nyumba kanipa niweke umeme.
Mimi nasemaje?
Mwenyewe.
Yaani hapa kitaeleweka chochote mpaka simu.
Eh.
Ah.
Nini?
Ah.
Si kanipa niweke umeme.
Nani?
Baba, si umenipa niweke umeme simu yako hii.
Ushaikata? Ushaikata?
Nimeshindwa kuelewa hii hapa namba ngapi, ndio maana nimekuja kuuliza nakuta mzozo.
Ah, kaeke umeme. Kaeke umeme. Kaeke.
Mmoja kaweka tu.
Kaeke. Alafu uniwekee na chaji.
Wewe rudi hapa wewe.
Sasa faza.
Unaenda wapi? Rudi hapa.
Haki ya Mungu.
Sasa hapo
Nini?
wewe ulijuaje sasa kama simu imeibiwa? Kumbe umempa mtu ukaenda kuweka umeme ndugu yangu.
Simu ya nani imeibiwa?
Unaweza kumtokea mtu vibaya bila
Simu ya nani imeibiwa?
Sasa umesema simu imeibiwa kumbe.
sababu.
Ipi?
Ah ah.
Simu ndio ile na Ndela.
Wewe utukatae bwana, unatukataje
Mbona kama sisi viziwi
Mkaka watu
hivyo?
bwana?
mstaarabu tu, yani
Huyu
Mkakati
mkaka watu.
mstaarabu.
mstaarabu hivi jamani.
Nani?
Zoetu.
Mkaka watu mstaarabu kweli, yani mpaka anapiga
Hebu angalia hivyo mstaarabu jamani. Mimi
Nani?
ngoma.
niliwaambia, mimi sina uhakika kama yeye.
Wao wakumshutumu kweli mchizi kwa mwizi.
Nani kamshutumu mtu?
Ina maana wageni kwetu watakuwa hawaji.
Wageni gani?
Umeona?
Na hiyo ndio inakuwa tabia mbaya kwa sababu
Wageni gani?
Ah, bana mzee,
mtu kazoea.
Mtu aweke chaji, mtu aweke chaji.
tabia mbaya hiyo. Mkakati tumwangalie kwanza alivyo. Ni hata fanani, hata kidogo hafanani.
Anazingua huyu mzee, sio ana matatizo gani?
Au mzee la kula hana.
Mimi niliwaambia usio. Sema tulikuwa tunaishi kidogo.
Mzee kaka.
Ila sio kabisa.
Mzee la kula atakuwa hana.
Ah, bana miayusho.
Ah, yule uzee unamsumbua.
Hebu nipishe nenda beba
Na
Uzee
ndani.
mzee akishazeeka mtotoni.
unamsumbua. Yaani ujue mimi rafiki yangu huyu mimi najua kabisa hawezi kuiba simu. Najua. Mimi nipo clear kwa sababu anko jinsi alivyo.
au umesikia mama? Sasa umesikia? Mimi hapa kama vipi hapa? Tena bora sasa nitembee.
Yaani
Niingie zangu mtaani.
hamna anko.
Ah, mna sasa bado mapema ni anawahi tu kuingia maskani.
Ndugu zangu, mimi ngoja nikapumzike kwa sababu mizozo imeniamsha.
Ah, haina noma, haina noma.
Huyu mtu mwema sana huyu.
Umesikia?
Huyu anko.
Mimi hapa natembea mwana. Sio? Mimi natembea.
Ah, usiwahi bwana, wewe unawahi kwenda.
Ah, mimi natembea kwa sababu sasa hapa nikichelewa kidogo giza litaingia. Hebu mpira nikamalizia maskani.
Yaani iko vipi? Umeona huyu mzee?
Ah, yaani wewe usiwaze, yaani hamna tatizo lolote.
Eh?
Eh, sawa.
Ah, yaani usione kama eti labda watu wamekufikiria vibaya.
Na mimi naelewa, hamna naelewa. Ngoja nichukue tu nani usendo zangu hapa na begi yangu.
Umesikia ndugu yangu?
Wewe usijali yeye.
Yaani umesikia anko? Njoo kwanza. Huyu father tunaweza tukaongea naye.
Ah, yaani mimi na wewe hatuna tatizo. Sawa? Alafu hata fadha mimi sina tatizo naye. Ila mimi narudi tu maskani.
Wewe unaweza ukahisi labda watu wamekuchukulia vibaya afu sio.
Hamna hapa basi kwa watu sio kwetu. Kwa hiyo siwezi kumind kwa sababu mimi hapa sio kwangu, silipi kodi.
Ndio. Na hujaiba.
Eh, na namuona sasa. Kwa hiyo siwezi kuendelea kubaki kwa sababu sina ndicho nani unachokifanya.
Ndio.
Eh, kwa hiyo nikafanya shughuli zangu nyumbani.
Ila usimaindi sasa ukajua hujamind yangu.
Wewe usijali, mimi simind. Hamna, mimi simind.
Wewe unaweza ukahisi watu wamekuchukulia vibaya kumbe wala.
Kumekucha, kumekucha.
Nataka kuniambia maanake kila siku napewa maagizo. Dogo sio kazungumza hivi, dogo kazungumza hivi, mniambie unataka kuniambia.
Bwana ndo kama hivyo blaza bwana, ujumbe uliopewa.
Usiongee hivyo sasa.
Eh?
Nimekwambia niambie unachotaka kuniambia. Ndo kama hivyo blaza, yani nini unaimba?
Hamna, mimi sio msanii. Wewe ndo kama hivyo yani mtu alivyokuambia vile.
Ndo kama hivyo nini?
Si ndo naanza kueleza.
Sasa umekaa muda wote ndo kama hivyo, ndo kama hivyo, unakuwa kama Ibra oya oya.
Basi ujumbe ndo ule.
Upi?
Alokupa Mike kwa sababu mimi Mike niliongea naye, umeona?
Maiki nasema nini?
Baada ya kuongea naye akaniambia sikilizia sasa blaza arudi alafu mimi nimpange. Nikishampanga
Yaweza kunipanga mimi nakaa kwangu bwana. Utanipangai. Hebu acha lugha za kiuni bwana.
yaani Mike nimeongea naye mimi. Mike
Wewe, hebu rudi nyuma. Mbona ongea kama unataka uniibie bwana?
Sasa hivi nyuma utanisikia blaza?
Wewe endelea, mimi nakusikia.
Baada ya kuongea na Mike
Oe, mbona unaongea sikioni?
Ongea nakusikia.
Nilivyoongea na Mike,
Ehe.
akaniambia blaza akirudi tu mchongo wote unaenda sawa.
Chongo gani?
Sina nini kuhusu utandiboi. Mimi nikamwambia mimi nauweza kwa sababu mimi nishafanyaga enzi hizo. Nishafanya enzi hizo, nisema nikaacha kwa sababu huyo blaza gari yake alinyang'anywa. Baada ya kunyang'anywa, mimi ndio ikabidi nikae nyumbani. Umeona bwana. Kwa hiyo kukaa nyumbani nimeona sio nani, kukaa nyumbani mwisho wa siku unaweza kuja kuwa mwizi, ukaitiwa nyange ukafa bure. Kwa sababu nyange, yaani kelele zile za wizi ndio nyange hizo.
Nyange ndo nini nyange? Ndo nyange. Hicho Kiswahili.
Hicho Kiswahili hicho nyange. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa nikaona basi nichonge hata na Mike
Nasibu Abduli Nyange. Nyange si jina la babake Diamond hilo?
nyange.
Mzee Nyange. Babake Diamond ndo anaitwa Nyange. Nyange sio kelele bwana, jina la mtu hilo.
Jina la mtu. Basi hiyo tunatumia kama nani za mtaani hizo. Kodi za mtaani hizo.
Kumbe mtaani mnakuwa mna kodi zenu ambayo mamlaka ya kukusanya ni nani anakusanya?
Mtaani nakuwa na kodi zetu. Kodi. Yaani misemo tu ya maneno.
Misemo ndo mnaita kodi.
Wanaija sana misemo yao. What bill? What bill? Sisi tuna misemo yetu kama hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa akaniambia mimi nikigeuka naongea na Nanga, afu mimi Nanga mwanangu sana nipingi kwa sababu yeye Mike nilipoongea.
Yaani sawa, changamoto sio mwanae. Sawa. Unajua ile ni kampuni. La Sana Traders ni kampuni. Sawa, afu kampuni kubwa. Kampuni iko South Africa. Inadili na vipuli vya kutengenezea wine. Vifaa vyote vya kutengenezea wine. Sijui unaelewa.
Mimi aliniambia hiyo.
Inasafirisha maepo, inatoa Dodoma, inaleta Dar es Salaam kwa Agnes Maepo. Si unaelewa? Na inaweza katoa mzigo hapa ikapeleka Dodoma, inaweza katoa mzigo Dodoma ikapeleka South Africa, unaweza katoa mzigo South Africa ukaleta Dodoma, ukaleta Dar es Salaam.
Okay.
Tunaitwa Raha Sana Traders.
Traders.
Raha Sana.
Traders.
Sasa hatuwezi tu kwa sababu pale dereva sawa, ndio maana nakwambia dereva pale anapangiwa Tangiboi.
Mimi utandiboi tu.
Yaani sio kusema labda ni mtu ambaye unajipangia. Na hata ingekuwa anajipangia, so wewe mfupi bwana.
Mimi nimepiga utandiboi.
Wewe mfupi
Mbona nimepiga sana kwenye makampuni huko?
Umepiga Cape Town bwana, sio nchi za watu. Mimi nimekwambia South Africa wewe utaenda kuzamia bwana, afu wewe mfupi. Yaani shida wewe mfupi. Ingekuwa vitu vingine sawa, wewe mfupi. Takuja kwenda kuchukua kigogo uweke chini ya tairi unakaa mwenyewe na kuponda inaonekana nimekutoa kafara. Wewe mfupi bwana, bora ungekuwa mrefu
Nisikize. Nisikize basi.
Nakusikia.
Mimi Mike aliniambia umchongo utaenda sawa. Sasa na
Wewe umemlipa? Umemlipa Mike?
sijamlipa hiyo fadhila zake yeye mwenyewe.
Kwa nini sasa nakusema mchongo unaenda sawa upi? Au mimi ndo niko naye kampuni moja?
Mna wewe si mshikaji wake.
Yule mshikaji, mimi niko La Sana Traders, tunadili na vitu vingine tofauti na hivyo unavyovitaka wewe. Kwa hiyo mimi Tangiboi ni naye.
Sasa ujue changamoto isiwe kwenye ufupi blaza, umeona?
Awe mfupi.
Mimi mpaka yani usikia mimi nachapa kazi ujue.
Wewe mfupi. Kwa sababu unajua zile gari zetu ndefu. Wewe mfupi. Wewe mfupi. Yaani changamoto sio kuchapa kazi, mfupi.
Kwani hizo skani hazipoje?
Wewe silinda hedi unaweza kuibeba wewe?
Ni
Silinda hedi unaibeba wewe?
ndaidi mimi nime
Wewe unashusha injini wewe? Acha upumbavu bwana.
afu kumbe una
Wewe mfupi, wewe mfupi, utasumbuana bwana, wewe mfupi. Sitaki.
Nisikize kiongozi. Nisikize kiongozi. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Wewe tukakaa chini ya miguu yangu. Yaani ukaa chini ya miguu yangu wewe ukakaa. Ila ukweli tunakwambia kampuni yetu haijadili watu oya oya, haiajiri watu.
Lakini mbona mimi hajaniambia hivi?
Ndio huyo sababisha kwa kweli mimi sitakunyoshea, mimi sitaki kona kona ili kesho nipate tena nisumbue. Kwanza wewe mfupi. Cha kwanza. Cha pili elimu yako ni oya oya. Yaani afadhali ungekuwa na Kiingereza unajua?
Mimi la saba ujue. Sasa la saba Kiingereza sijui wakati tumefundishwa shule za msingi.
Ehe.
Why you talking about do that something South Africa? You know this is kwa mkaburu kusafirisha maepo wine is storage full kwenye tanki is burning sealed. I'm not can cutter this bongo cutter is South Africa wanapokagua huo mzigo. Yaani hapo nimekwambiaje? Jinsi wanapopakia mzigo.
Wewe unavuta sigara, unavuta nini? Bangi.
Mimi hiyo tu hiyo kubwa hiyo.
Vyote acha, vyote acha, vitakuathiri sana, vyote acha. Hauko sawa. Hauko sawa.
Sasa Kiingereza nimepiga
Ndio maana nakwambia vyote acha, hauko sawa. Sawa.
la saba elimu ujue.
Vyote acha, hauko sawa.
Yaani ufupi unakusababisha kiasi kwamba unashindwa kuwa mtu sahihi. Sio, unanielewa? Mtu mfupi unapua kubwa, unafuga ndevu, na kusikiliza.
Ukikazania kwenye mada ya ufupi.
Wewe mfupi au wewe mrefu? Wewe mrefu? Wewe mrefu?
Mimi mfupi.
Aya, asema.
Sasa hapo ndo unanifanya mimi niwe mfupi.
Sio unajifanya uwe mfupi, wewe ni mfupi. Ndio maana nakwambia pale uwezi ukatoboa, utakuja kuingia uvunguni na kupona na tairi unaonekana umekufa.
Fresh basi brother, fresh.
Ila umesikia?
Fresh. Ah, yeye achana nayo sasa. Achana nayo kwa sababu ushanidharau vya kutosha, tunaongea vitu vya serious. Yaani sikutegemea Mike kama atani control kwa mtu ambaye utakuja kunidharau kiasi. Mimi nimekwambiaje?
No.
Mimi nimefanya hizi kazi za utandiboi. Mimi nishapiga sana kwenye maskani, nishafungua sana.
Cape Town hiyo.
Cape Town mimi nimeenda.
Hiyo Cape Town hiyo, Cape Town umeenda wapi wewe?
Cape Town.
Sasa umeenda wapi? Utakuja kwenda sehemu kuva.
Hebu nifikirie basi kwa mara ya mwisho. Nakuomba, fikirie kwa mara ya mwisho.
Haya, sasa nimekufikiria na jibu ni haiwezekani. Basi. Haiwezekani bwana. Wewe mfupi sana. Mfupi kato ni la mwisho bwana. Wewe mbilikimo.